Dosa, vipi?
Poa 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 poa.
Muda mrefu, mambo yanakwendaje?
Kitambo sana. Mungu mwema, mia filmia. Niambie.
Tumekuja mtaani kwenu kuposta, tukaribisheni jamani Almas Digital.
Posta karibu sana. Lakini fahamu kwamba Posta kuna mashabiki wenye akili kubwa. Posta kuna watu wenye maarifa makubwa. Sio kila mtu anaweza akakaa Posta. Kwa sababu tulichokigundua, mashabiki wengi wanaozungumzia mpira wanaishi Mbagala.
Wanaozungumza.
Wanaishi Mbagala.
Alafu waposta.
Lakini waposta tuko wachache sana. Akiwepo Dosa kidogo na kina Mikoi. Kidogo. Lakini wengi wanaishi Mbagala. Almas TV, niambie.
Bada, asante sana. Huu kwani umekuwa ni msimu wa namna gani? Kwamba kwanza tupatie tathmini yako kabla ya kuanza kuzungumza vitu vingine.
Kwetu sisi ulikuwa ni msimu bora. Moja, klabu kama klabu imechukua ubingwa. Lakini pia imechukua ubingwa zaidi ya makombe mawili matatu matano, si ndio? Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini pia mashabiki walienjoy. Na watu kiujumla pia walifurahia sana msimu namna tulivyouendesha. Kwa hiyo kifupi kabisa tunasema moja, msimu bora kwa Young Africans ni 24 25. Tutamaliza tu hapo.
Ni msimu mzuri sana kwenu.
Mkubwa, bora na mzuri 20 25 Young Africans.
Tukio gani ambalo msimu huu limetokea na hutokaa ulisahau?
Hatuchezi.
Kila mtu anasema hatuchezi.
Ya, ni moja kauli ambayo kiukweli ilileta sitofahamu kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Inawezekana ikawa ni kauli iliyokomboa mpira, lakini pia kuna kichaka kauli kama hili tuenda kukutengezea. Kwa sababu unapojiuliza taasisi kubwa kama ile inakwenda kuimba wimbo hatuchezi hatuchezi hatuchezi, kuna namna unaweza ukafikirisha akili yako. Lakini sio faa, tunaipongeza, ni kauli ambayo iliteka msimu mzima na ilifanikiwa. Lakini kwenye maendeleo haikuwa ya kibusara sana.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu ni neno hatuchezi. Sifa ya timu, sifa ya mpira wa miguu ni kucheza dakika 90.
Ndio.
Inawezekana palikuwa na matakwa ya kimsingi, lakini sio kuimba hadharani hatuchezi. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni kauli ambayo niliiunga mkono, lakini ndani ya nafsi yangu iliniumiza.
Lakini mlicheza.
Tulicheza, ya, mwisho wa siku tulicheza, lakini tulicheza kwa sababu
Uoni, lakini pia ni kauli ambayo pengine mlikuwa mnatafuta mabadiliko ama ni kama vile mlikuwa wanaharakati wa kutaka jambo fulani.
mpira wa Tanzania hujawahi kubadilika. Haujawahi kubadilika. Haya yalotokea msimu huu, msimu ujao yatatokea tena. Na haya yalotokea msimu huu huko nyuma yameshatokea sana. Kwa hiyo msitarajie kwamba lolote litabadilika msimu huu. No. Yaliyotokea yameshawahi kutokea na yataendelea kutokea msimu unaofuata.
Kwa hiyo busara ni sehemu ya maisha ya mpira wa Tanzania.
Yeah, exactly kabisa. Na hakuna ubishi kwenye hilo. Bodi ya ligi, TFF na vilabu vingine vingi, hususan vilabu vikuu viwili, vinaendesha mpira wetu kwa kanuni na busara.
Ushindani wa msimu huu umeuonaje? Bingwa amekuja kupatikana katika mchezo wa mwisho, tena mchezo dhidi ya Mtani, mnakutana pale Young Africans mnachukua ubingwa. Kwako umekuwa ni ushindani wa namna gani? Singida umefanya vizuri, Azam pia kwa upande wao.
Sina kumbukumbu kwamba ilishawahi kutokea ligi kwenda namna hii. Yaani mechi mpaka ya mwisho ndio bingwa anapatikana. Lakini kubwa zaidi ni mechi ya Simba na Yanga ndio ilikwenda kutoa bingwa wa ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo so far nitaendelea kusema moja wa msimu bora ulikuwa ni huu. Lakini pia vile vile msimu uliokuwa na mizengwe, mambo mingi ya ovyo ovyo pia ni msimu huu. Kwa hiyo kimtazamo wa ligi, ligi ilikuwa ni bora ingawa palikuwa na mizengo yake. Lakini superb sana, tumewapongeza binafsi. Nimewapongeza watani kwa namna upinzani walioweka mpaka dakika ya mwisho.
Huo namna gani huo, ikiwa watu wengine wameanza kutoa maoni kusema kwamba ni kama vile ladha ya dabi imeanza kupungua sasa, kwa sababu inaonekana ni kama vile dabi ya upande mmoja.
Football ni mchezo wa maoni. Football ni mchezo wa mawazo. Dunia nzima uko hivyo. Real Madrid amefungwa mechi 4 mfululizo na kufungwa goli moja moja. Kafungwa 3, kafungwa 4, kafungwa 5. Lakini hakuna hata mwana Espanyoli moja au mwanahabari nguli duniani akaja akasema El Clasico imeisha ladha. This is Tanzania.
Kwa hiyo ladha yake iko ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Hii ndio bongo. Ya, kila mtu ana jukumu la kusema anavyotaka. Lakini Simba kufungwa mechi 5, Simba kukosa ubingwa mara 4 mfululizo, haitaondoa ladha ya dabi, haitaondoa uhalisia wa dabi ya Kariakoo. Bado itaendelea kuwa ni mechi bora, bado itaendelea kwenye mechi ambayo itateka hisia kwenye bara la Afrika. Yoyote anaweza akasema, lakini uhalisia ndo huo. Yanga na Simba wana dunia yao kwenye dakika 90 hizi. Yeah.
Tuachane na swala hilo. Kocha mkuu ameondoka, Lakini pia tumeona pia Kennedy Musonda naye pia ameaga na amehamia katika, ametimkia katika klabu nyingine. Kwanza unazungumziaje hili la kocha kuondoka?
Kocha alikuwa ni wa muda mfupi. Kwangu haikuwa surprise kwa sababu kabla ligi haijamalizika tulishajua kwamba kocha baada ya msimu anaondoka. Ila nampongeza kwa namna historia yake aliyoitengeneza ndani ya Yanga. Makombe mawili makubwa nikimaanisha CRDB Bank Federation, lakini pia amechukua ligi kuu. Lakini zaidi amekuja kuingia katikati na amefanikiwa kuchukua ubingwa. Sio kitu cha kirahisi hicho. Lakini hatuwezi tukamzungumzia tena, ameshafanyaje? Amesha move. Muhimu ni kujua nani anakuja na ni kocha wa namna gani. Lakini kwa Hamdu alhamdulillah ameshakwenda.
Na mmeridhika kabisa?
Ya, ni swala la kiuongozi hilo, haliepukiki. Unajua leo mfano hata Madrid iliwahi kuwa na mchezaji mmoja anaitwa Cristiano Ronaldo. Wakati msimu anaondoka hakuwahi kufeli ndani ya ile club. Lakini at the end mashabiki waliridhia kwa sababu imefanywa na nani? Na uongozi. Ronaldo kaondoka, kaja mwingine, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Hamdu ameondoka, atakuja mwingine, maisha yanaendelea. Lakini tuwaambie viongozi wasije wakatuletea Robertinho. Hilo tu.
Si makocha wengi tuko.
Teddy umefurahi.
Kwa nini umemtaja Robertinho kwanza? Kwa nini kuna makocha wengi?
Haitosha tu kusema hapo hapo. Viongozi waruke ruke kama maharage, lakini wasiletee nani? Robertinho.
Kwa Simba yeye lakini alifanya vizuri.
Ipi?
Simba hata kama akubeba kombe la ligi kuu, lakini alifanya vizuri.
Robertinho.
Lakini alikuwa kocha kwanza kufunga magoli mengi.
Sasa tukubali vipi? Amefungwa magoli mengi au amefanya vizuri? Bwana tosheka na hilo. Viongozi waendelee kuruka ruka, lakini tuletee Robertinho. Tunakuja kuruka na wao sasa.
Inaonekana huyu Robertinho alikuwa kwenye kichwa chako muda mrefu tu.
My favorite kocha kikweli. Ni kocha ambaye amekuja kutengeneza historia ndani ya miaka 80 mpaka 50 na Simba. Kwa sababu mimi na wewe na kizazi cha maafisa habari wote waliobaki hivi sasa wa timu hizi kubwa, hakuna yoyote aliyoshuhudia Simba inafungwa goli 5 kwenye miaka yake ya akili timamu. Lakini ndani ya utawala wa Robertinho, Robertinho kachukua gongo 5. Ndio maana nikasema Robertinho ni kocha wa kihistoria ndani ya Simba.
Kwa hiyo sileto Yanga. Hatujawahi kuona, lakini kwa hiyo ni jambo gumu sana kutokea.
Ndio maana nikasema sasa hivi unajua maisha sasa hivi Yanga na Simba naenda kasi. Katikati ya miaka ilikuwa ni ngumu sana kumuona mchezaji ana move kutoka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba. Huko nyuma walishawahi kufanya hivyo. Lakini sio kwenye miaka hii 50.
Kwa sasa hivi ni jambo la kawaida.
Simple kabisa.
Huko na huko
Tena mchezaji anatengeneza status kubwa. Mfano Clatous Chota Chama. Miaka zamani asingeweza kuja kucheza Yanga.
haiwezekani.
Lakini kwa sasa amefanyaje?
Amecheza.
Na amecheza. Na anakuambia hakuna timu kama Yanga. Wakati huko kashatengeneza career yake kubwa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kuna uwezekano kama kocha wakazunguka wakatafuta, mwisho wa siku wakaangukia kwa Robertinho. Waambie watu waache.
Bwana Dosa anazungumza sana Roland Mokwena, kocha ambaye alikuwa Wydad Casablanca, lakini pia Mamelodi Sundowns, Mamelodi ile ambaye inawaondosha pale Loftus Versfeld katika mechi ile robo finali, alikuwa pale Roland Mokwena. Anatajwa sana kutua kwa wananchi. Unamzungumziaje kocha huyu akitua Jangwani? Kwa wananchi kuna Mokwena, kuna kwa Chamazi kule kuna Ibenge.
Kwangu mimi Mokwena sio kocha bora.
Kwa nini?
Hajawahi kuitengeneza timu na hajawahi kufanikiwa kwenye timu.
Mamelodi ilikuwa bora lakini
Mamelodi aliachiwa. Pitso Mosimane alimwachia.
ndio alifanya kazi.
Ukitaka kujua kocha ni bora, kampe anze sifuri. Baada ya msimu Mokwena kuchukua na CAF Champions League, msimu uliofuata alikuwaje?
Hakufanya vizuri.
Baada ya kuondoka Mamelodi akafika wapi? Wydad Casablanca. Alifanyaje?
Hajafanya vizuri.
Kocha bora huyo?
Inategemea pia na mazingira ya kazi. Unajua kuna kukwamishwa kwa vitu vingi sana.
Huyo kocha bora?
Kwa hiyo hata wananchi,
Nimekuuliza wewe, huyo ni kocha bora?
mimi siwezi kutoa jibu sana.
Lakini nenda kamuangalie kocha mmoja, kuna kocha hapa anafundisha kwenye timu ya Tanzania hapa. Kakuta timu wachezaji 15 wapya. Imetosha?
Kwa hiyo huyo ndo anastahili.
Imetosha?
Endelea kidogo.
Muda uruhusu.
Kwa hiyo huyo ndo anawastahili nyinyi.
Nimesema Almas Media tutapata muda wa kuzungumza sana.
Wala msiwe na haraka kabisa.
Sawa, tumalizie kwa hili. Nyinyi na Simba ni watani, mashabiki mnakutana, mnazungumza vizuri kabisa. Kuna ila mashabiki wa Simba kumtupia lawama sana Mangungu. Hili kwa kuna lizungumziaje? Nadhani ni sahihi kama watani zako, na lipi la kuwaambia katika suala hili?
Ndio maana nikasema football ni mchezo wa maoni, football ni mchezo wa nini kimtazamo, tunazungumza Kiswahili fasaha. Lakini kama kuna mtu mwenye akili timamu ambaye amepelekwa shule na wazee wake, akasoma akaelewa, hakuna mtu atakayetoka mbele afu akamwambia Mangungu amefeli.
Wengi wanamuona yeye ndo tatizo.
Kama kuna mtu amepelekwa shule na wazee wake akatumia ada yake vizuri kabisa, akaelewa ndani ya darasa, hakuna mtu atakayetoka mbele akasema Mangungu hastahili kuwa Simba.
Kwa nini?
Moja ya kiongozi bora ndani ya Simba ni Mangungu. Sikiliza vizuri Almasi. Chukua miaka 30 tuachana na miaka mingine. Miaka mingapi? 30. Atokee Dr. Mo, atokee sijui GB, atokee sijui kikorogosi mwingine, alafu aseme utawala nani umepeleka Simba finali ya CAF Confederation?
Hakuna.
Nani kama Mangungu?
Kwa hiyo wanamuonea mzee wa watu.
Mangungu ndani ya Simba, kama watu hawaelewi, Mangungu ameipa Simba ubingwa wa ligi kuu. Kweli sio kweli?
Ila na Yanga.
Mangungu, nisikilize vizuri. Mangungu ndani ya Simba amewapa Simba CRDB Bank Federation wakati wa FA.
Ndio.
Mangungu ndani ya Simba kawapa Simba nani ngao. Tena ngao hiyo.
Mapinduzi.
Ngoja sikiliza vizuri. Ngao hiyo aliwapa Mangungu amechukua mbele ya Young Africans.
Ndio.
Tanga hiyo nyumbani.
Nakumbuka nilikuwepo.
Lakini Mangungu sera yake kubwa alisema mkinipa uongozi nitaifunga Yanga. Kaifunga kuifunga. Dennis anapiga katikati ya uwanja. Ine Kinonga anafunga goli.
Lakini
Nisikilize Almasi.
nakusikiliza.
Inonga anafunga goli dakika ya 4.
Kinachouma Dosa mechi 5 hata kama ungekuwa ni wewe.
Sawa, Ancelotti amepa Madrid ubingwa UEFA Champions League. Amefungwa mechi 4 na Barcelona mfululizo back to back. So miaka msimu huu akija kwenye Copa del Rey anachukua, akija kwenye ligi kuu anachukua, marudiano anachukua. Uliwasikia watu wakasema.
Hapana.
Shida kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni vibaraka wa klabu nyingine.
Wanapokea mlungula.
Nimekwambia hivi niache.
Dosa siku nyingine.
Usitaki niache nikasema mambo mengi, niache. Wakati mwingine ukifika tutakuja tutazungumza.
Sisi na wewe ni majirani. Tutakuja pale vile pale.
Asante sana.
Asante.